Ametuwezesha na ninaamini ya kuwa amepokea shukurani zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi tunaenda kumtukuza Mungu wa mwanzilishi, maana yeye anapendezwa na sifa zetu. Haleluya. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Kweli nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba.
Dada anaweza kuonya kitu ukajali.
Can your wife warn you of something and be careful about it?
Ndugu anaweza kuonya kitu ukajali.
Can your husband warn you of something and be careful about it?
Somee Waebrania hiyo 2:3.
Read from the book of Hebrews.
Roho ya kujali wokovu wako wewe mwenyewe, maisha yako wewe mwenyewe, mwenendo wako wewe mwenyewe, misemo yako wewe mwenyewe, uipime.
Your salvation, you personally, your own life personally, your manner of life, you personally, your way of conversation, you personally. You weigh them.
Maana unaweza kukaa humu, Yesu yuko wa kutakasa mtu, lakini hawezi kukutakasa ikiwa wewe hujakuwa na haja hiyo.
Because you may be here, and Jesus is there to cleanse some people, but he cannot cleanse you if you don't have that need.
Anasema ni heri wenye njaa na kiu ya haki,
He says, blessed are those who are hungry and the thirst of righteousness, because they will be filled.
na hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana yake roho ya kujali,
Blessed are those who are hungry and thirsty for righteousness, meaning is the spirit of caring.
ndio hao watashibishwa.
These are the people who will be fed.
Tusomee.
You read for us.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
How shall we escape if we neglect so great salvation, which at first began to be spoken by the Lord and was confirmed unto us by them that heard him?
Kutakasika kwaja
So, to be sanctified is coming because you must also be diligent.
mpaka wewe mwenyewe uwe na juhudi. Maana kinasema chuo, wanaokolewa ni wale wenye juhudi katika mema.
Because the Bible is saying they will be saved are those who are diligent in good things.
Maana yake watu wenye kujali.
The meaning is people who are caring.
Leo nimeshinda mpaka jioni, mbona jirani yule amekosa amani kwa matamshi yangu?
Today I've stayed the whole day. But why is that neighbor missing peace because of my utterances?
Hey, Mungu nisamehe.
Oh, God forgive me.
Unakaa chini, mbona nimeongea na jirani yule lakini nimemwacha hana amani?
So you sit down. Why have I spoken with that neighbor? But I've left him having no peace.
Mungu nisamehe kwa kukwaza jirani yule.
Oh, God forgive me for offending my neighbor.
Hiyo ndio njia ya utakaso.
That is the way of sanctification.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waweza kuwa ndugu au dada,
But maybe a brother or a sister,
huoni mema yanakuja kwako, maana una roho ya ukaidi, haipokei maoni ya watu.
you are not seeing good things coming to you because you have the spirit of obstinacy, which does not take the opinion of other people.
Haleluya.
Hallelujah.
Haipokei mawazo ya mwingine.
It does not receive the ideas of other people.
Wewe wajiamini wewe tu.
You believe in yourself.
Hii roho mbaya hii.
This is a very evil spirit.